Wakulima nchini wamehimizwa kujiunga kwenye vyama vya ushirika ili kupata huduma za bima za mazao na kilimo zitakazowasaidia kuwakinga na majanga. Wito huo umetolewa leo Jumatano Januari 22, 2025 jijini Dar es Salaam na Mkurugenzi Mtendaji wa kampuni ya Newtan Nelson Rwihula wakati wa uzinduzi wa mpango wake wa kufanya kazi na wakulima wadogo nchini. Mpango huo unalenga kunusuru hasara kwa wakulima.
Mfano wa tumbaku labda. Kuna majanga ya mvua ya mawe, kuna majanga ya wanasema mafuriko ambayo sio kwamba tu inaharibu mazao, pia inaweza kutoa ile mbolea ambayo imewekwa na mazao yasikue kama yanavyotakikana. Kwa kuna hayo majanga ambayo mkulima anayafesi kila siku. Vile vile na majanga ya magonjwa ambayo hayazuiliki, wadudu ambao hawazuiliki. Sasa bima ya kilimo ina cover vitu vyote hivi. Kwa hiyo just in case mvua zijanyesha, let's say umepanda sasa hivi umepanda mpunga, tegemea mvua zitakuja, utavuna. Mvua zisipokuja, okay. Umepanda mazao mbalimbali, kuna ukame, kuna wadudu, kuna magonjwa. Sasa bima ndio inakuja hapo kuangalia, je, kama usingekuwa na hayo, usingepata majanga, ungeweza kuvuna kiasi gani? Let's say kwenye shamba moja unategemea kupata magunia let's say 50. Sawa. Tunakuja kuangalia, je, katika hilo shamba hiyo eka moja umepata magunia 50 au umepata matano? Kwa hiyo sisi tuna assess hiyo bima na ile loss ambayo utaipata sisi tunakuja hapo kucover. Kwa hiyo umepata magunia matano badala ya 50, sisi tunakuja kulipa magunia yale 45 ambayo yamepotea. Na vile vile sisi tuna watu wetu ambao wanakuja kutembelea katika misimu yote kwa wateja wetu, wanatembelea na kuangalia, je, kweli mvua ilizidi au haikuwepo? Je, kulikuwa na wadudu? Je, kulikuwa na magonjwa? Tunafanya survey yote kuhakikisha kwamba kweli hiyo loss imetokea, na kama tukijua kama loss imetokea, basi tutamcover au tutamlipa mkulima. Na vile vile njia rahisi ambayo tunafanya ni kupitia vile vyama vya ushirika vya wakulima AMCOS. Vile inakuwa ni rahisi kwa sababu wakija wengi ni rahisi kuwapa bima kwa bei ambayo kidogo ni nafuu, kwa sababu wanakuja wengi. Kwa hiyo tuna hivyo.
Na ufahamu kuhusiana na mambo ya bima za kilimo kama zilivyokuwa bima zingine, kwa sababu sisi kama UAP, kama UAP ya zamani ambayo sasa ni Newtan, hatuuzi bima za kilimo peke yake. Ni wabobezi kwamba zaidi watu wengi wanatakiwa kupata uelewa kwanza, kufahamu. Shida kubwa tunaona kwamba watu hawafahamu kwamba nini nitalipwa. Kwa hiyo sisi tunaelekeza kwamba katika yale majanga ambayo umekuwa ukikutana nayo mara nyingi katika misimu yako ya kufanya kilimo, kama nilivyosema hapo awali, mvua zilizozidi, sababu mvua na kiwango chake, ikizidi ni janga. Ukame, wadudu, sawa, na hali kadhalika. Sasa hayo majanga ndio sisi huwa tunawafundisha wakulima kwamba ukipata mazao kidogo ama kupata mazao kabisa kutokana na majanga haya, sisi kama Newtan sasa Insurance Tanzania tutakuja kukulipa ile hasara uliyoipata ili uweze kuendelea kupata fedha kuendelea na msimu ujao wa kilimo. Kwa sisi tunashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba kilimo sasa hivi kinakwenda vizuri. Kama serikali inafanya vizuri katika upande wa maeneo mengine, sisi tunashirikiana nayo serikali katika eneo la bima ili tuhakikishe wakulima wetu hawapati hasara, na tungependa kwamba ni uliko kupitia chama chako cha ushirika tutafika huko kama nilivyosema, kupitia kwa mabenki ama kupitia kwa mawakala wetu ama kupita moja kwa moja. Tuna branchi 9 nchi nzima, kwa hiyo tumeweza kufikia sehemu kubwa, na zaidi tukifika huko tunatoa elimu kwanza. Kabla ya kujua unalipa nini, lazima ufahamu unalipa nini kwa ajili ya kitu gani. Kwa tunaeleza, unatakiwa ujue kwamba katika msimu wa zao husika, kwa mfano niseme tumbaku inaanza mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 5. Madhara unaweza kupata ni yapi? Yako mengi. Unasema kuna mvua za mawe, kuna mafuriko, kuna mvua zilizozidi, kuna wadudu na vitu vingine na kadhalika. Kwa hivyo ambavyo vinaathiri mazao ndio sisi huwa tunawakinga watu wetu. Vinapotokea tunaweza kuwalipa kama alivyosema mkurugenzi, mwaka jana tumelipa kiasi cha bilioni 1 na zaidi kwa baadhi ya wateja ambao walipata madhara mwaka jana. Kwa zaidi ni elimu kwanza kupitia vyama vya ushirika, tukishirikiana na serikali kufanya uelewa uwe mkubwa kwanza, ili baada ya watu kufahamu ndipo waweze kulipia.
Mfano wa tumbaku labda. Kuna majanga ya mvua ya mawe, Kuna majanga ya wanasema mafuriko ambayo sio kwamba tu inaharibu mazao, pia inaweza kutoa ile mbolea ambayo imewekwa na mazao yasikue kama yanavyotakikana. Kwa kuna hayo majanga ambayo mkulima anayafesi kila siku. Vile vile na majanga ya magonjwa ambayo hayazuiliki, wadudu ambao hawazuiliki. Sasa bima ya kilimo ina cover vitu vyote hivi. Kwa hiyo just in case mvua zijanyesha, let's say umepanda sasa hivi umepanda mpunga, tegemea mvua zitakuja, utavuna. Mvua zisipokuja, okay. Umepanda mazao mbalimbali, kuna ukame, kuna wadudu, kuna magonjwa. Sasa bima ndio inakuja hapo kuangalia, je, kama usingekuwa na hayo, usingepata majanga, ungeweza kuvuna kiasi gani? Let's say kwenye shamba moja unategemea kupata magunia let's say 50. Sawa. Tunakuja kuangalia, je, katika hiyo shamba hiyo eka moja umepata magunia 50 au umepata 5? Kwa hiyo sisi tuna assess hiyo bima na ile loss ambayo utaipata sisi tunakuja hapo kucover. Kwa hiyo umepata magunia 5 badala ya 50, tunakuja kulipa magunia yale 45 ambayo yamepotea. Na vile vile sisi tuna watu wetu ambao wanakuja kutembelea katika misimu yote kwa wateja wetu, wanatembelea na kuangalia, je, kweli mvua ilizidi au haikuwepo? Je, kulikuwa na wadudu? Je, kulikuwa na magonjwa? Tunafanya survey yote kuhakikisha kwamba kweli hiyo loss imetokea, na kama tukijua kama loss imetokea, basi tutamcover au tutamlipa mkulima. Na vile vile njia rahisi ambayo tunafanya ni kupitia vile vyama vya ushirika vya wakulima AMCOS. Ile inakuwa ni rahisi kwa sababu wakija wengi ni rahisi kuwapa bima kwa bei ambayo kidogo ni nafuu, kwa sababu wanakuja wengi. Kwa hiyo tuna hivyo.